Moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa katika soko la Bongo Flava, huwezi kumkosa Nandy. Anajiita African Princess, yani ile ambaye anafanya vizuri sana katika soko zima la Bongo Flava na nini. Tuko naye hapa leo Nandy kupitia Benzi TV Online. Nandy, habari yako?
Poa poa, mambo mzima kabisa.
Safi mzima, eh? Umedamshi sana, yani umependeza kinoma noma.
Asante. Asante sana.
Karibu Tanga.
Asante mpenzi.
Ni mara ngapi kufika Tanga?
Hai, mara nyingi, mara nyingi. Sikumbuki ni mara ngapi.
Ni mwaka wako mpya wangapi kulia katika jiji la Tanga?
Mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Unajisikiaje kwa wapenzi wa Tanga kukaribisha tena kwa mara ya pili na kwa mwaka mwingine mpya?
Nasikia furaha, najihisi kabisa Tanga imekuwa ni sehemu ya watu wangu wa karibu kabisa. Maanake mwaka jana nilikuwa hapa tumefunga mwaka, na mwaka huu tena nimerudi tena na nimefunga nao mwaka.
Nandy, wewe unafanya mziki mzuri sana. Kuanzia umeanza game mpaka sasa hivi kuna vitu vingi sana ambavyo umepitia. Sitaki kujua story ya mwanzo na nini, na nitaka tuzungumze kuhusu mwaka 2018 ambao umeisha. Umetoa nyimbo ngapi kwanza kuanzia mwaka 2018 mpaka umeisha?
Za kwangu mwenyewe ni kama za kwangu mimi peke yangu Ninogeshe, kwa sababu Kivuruge imetoka mwaka jana mwishoni. Kwa mwaka huu labda naweza kusema Ninogeshe na Aibu.
Ninogeshe na Aibu. Katika hizo nyimbo mbili nafikiri ni nyimbo gani ambayo imefanya vizuri na pia imezidi kusongesha mbele mziki wako?
Zote, kila nyimbo ninayotoa inanipa step mbele, kila nyimbo ninayotoa inakuja na mafanikio yake. Zote, yani zote zimefanya vizuri.
Tanzania kwa sasa msanii ambaye anaonekana anafanya mziki na wasanii wengi wa mbele ni Diamond Platnumz. Wewe una plani gani kwa sasa kwa mwaka 2019 sasa kwamba utatoka mbele zaidi, kwa sababu tumeona kuna ile moja imefanya na jamaa wa Kenya Willy Paul Njiwa. Je, 2019 sasa unatarajia kufanya nini kipya?
Wasubiri tu vitu vizuri. Mi ni bado ni msanii ambaye nazidi kupambana kwa ajili ya kila kitu kwenye muziki wangu. So tutafika huko kwenye kufanya kazi na wasanii wa nje. Tutafika mwaka 2019, tuombe, kwa sababu kuna vitu vingi vimetokea mwaka huu labda ambavyo hata tulikuwa hatujaweka kwenye plan, lakini vimetokea. So mwaka 2019 tuamini kama imewezekana kufanya na Willy Paul wa Kenya, na itawezekana kufanya na mtu mwingine yoyote.
Ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye ngoma wa mbele?
Wengi, wengi sana, wengi.
Nataka mmoja tu wa kike.
Yemi.
Yemi Alade. Unatamani sana kufanya na Yemi Alade. Safi sana. Umekuja tena Tanga kwa mara nyingine. Umechukuliaje mashabiki wa Tanga leo walivyoshuhudia na walivyokuona ukiperform Ninogeshe karudia mara ya pili pale watu wakaona wanavyonogesha? Vipi? Unaonaje watu wa Tanga?
Watu wa Tanga wana vibe na mimi kiukweli. Watu wa Tanga ni watu ambao wananikubali sana. Sana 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 sana. Na mimi sijui niwaambie nini. Wana vibe.
Unakumbuka mara ya mwisho kwenye status yako mwaka jana uliweka kitu gani katika picha yako ya mwisho ya Instagram?
Hapana.
Leo kumbuke mwaka jana.
Kama sikosei sijui niliweka picha, I think niliweka picha ambazo nimevaa nguo ya siku hiyo nilikuwa nimeperform kama sikosei.
Sawa, kuna nyumba ambayo imeonekana umeposti mtandaoni. Kuna mtaa fulani hivi ambao unaitwa Nandy. Moja ya heshima ambayo umepewa. Tunaona pia Diamond kuna shule juzi imefunguliwa inaitwa Diamond kule Sumbawanga. Wewe kuna mtaa umeitwa Nandy, lakini pia unasema kuna kitu unakifanya kwenye ule mtaa, na wakati unapita pita kuna vizazi walikuwa na vitabu vile vitatu, na ndio maana leo wamekupa ule mtaa unaitwa mtaa wa Nandy. Je, kile ndio kitu chenyewe ambacho umekiposti juzi jana au
Yeah, of course yes. Huo mtaa nahisi nilianzaga kuonyesha mapema kabla ya nyumba. Na ndo nyumba ambayo nimeipost leo, ndo huo mahali ambapo huo mtaa ambapo upo.
ile nyumba ya kwako peke yako au wazazi wako?
Nimejengea wazazi wangu.
Kwa hiyo kama umeiga hivi umekopi na kupesti kwa dogo janja au
No, unajua sisi tumetoka kwenye familia za kawaida, so lazima family first.
Family First. Sawa. Kwa mara ya kwanza kabisa namwambia babako na mamako kwamba umewajengea nyumba, ulifanya siri mpaka ukafanyia surprise au walijua unafanya kitu alafu mwisho wa siku ndo ukaonesha?
Ilikuwa sisi kwa mashabiki, lakini kwa wazazi wangu, babangu mimi ndo alikuwa anasimamia kila kitu. Yaani yeye ndo matofali yakinunuliwa anajua, ukifanya hivi, yani kila kitu anajua. So walikuwa wanaelewa kitu gani kinaendelea, ndio maana wameniunga mkono, wamenishika mkono mpaka hapa nilipofika.
2019 tumeiona, umejipanga vipi kimashambulizi?
Niko vizuri sana.
Sana. Tarajia ngoma hapa katikati, mwanzo mwisho au kai na kai yeye julikani yani?
Muda wote, saa yote, kuanzia sasa hivi, si tushaanza mwaka.
Mwaka jana umesema umeachia nyimbo mbili, umeachia Ninogeshe ukaachia na Aibu ambayo ndio kama ina miezi miwili hivi, si ndio? Mwaka huu 2019 na mpango kuachia nyimbo ngapi?
Sijui kwa kweli mfumo wa mwaka 2019 inategemea na nyimbo tutakazokuwa nazo na inategemea na vibe la wananchi.
La mwisho kuambia wapenzi wa Tanga.
Nawapenda, nashukuru kwa leo tumefunga mwaka pamoja, tumeona mwaka, tumshukuru Mungu, maisha yaendelee.
Asante sana kwa time yako na.
Asante sana.